Solution na pia is based on budget.
Zaidi ya wakulima 50 kutoka kaunti ya Nairobi wamepokea mafunzo ya kukabiliana na hasara baada ya mavuno ili kupunguza hasara zaidi. Mafunzo hayo yalifanikishwa na shirika la Fresh Produce la Kenya pamoja na wadau wengine. Afisa mkuu wa shirika hilo Okisegere Ojepat amesema wakulima wenye mazao yanayoharibika kwa kasi ndio waathiriwa wakuu. Wakulima hupoteza asilimia 40 ya mazao yao kote ulimwenguni kutokana na ukosefu wa mafunzo.
We're looking at this as a partnership approach to help us solve some of the challenges we've seen in the market. So we've taken a four-prong approach: access to information, access to markets, access to mentorship and coaching, and thereafter access to sustainable finance. So for us, we call that Africanacity. That's how we participate fully in the value chains that we operate in.
We have undertaken a training. I've taken our people through a training on post-harvest losses. It's saddening that globally today we are losing about 40% of our produce through post-harvest losses at different stages. And in Kenya, when you look at green beans and fruits, some of those losses go up to 60%. And therefore, this training has really enlightened the members who are here, more than 50 of them, on how to manage post-harvest losses.
We encourage farmers to aggregate in a health and organic way that we can have the best farm produces.
Mtazamaji, shughuli za kituo cha polisi cha Nyahururu zilitatizika kwa muda hapo jana usiku baada ya mwanamume mwenye umri wa makamo kupanda juu ya mnara wa mawasiliano. Mwanamume huyu ambaye ni mchuuzi wa viazi kutoka kijiji cha Boiman katika eneo bunge la Nyandarua aliingia kwenye kituo hicho cha polisi na moja kwa